Haya. Anza na huko nyuma, kuja mbele. Anza na kule nyuma nikikuja mbele, unasema majina na ile kazi umeshikilia.
Haleluya. Haleluya. Chalo kwa jumla mrembe. Mrembe tena. Mary Roslyn Ogada, Secretary.
Ah, next.
Haleluya. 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 Viongozi kwa jina la Yesu mrembe. Mrembe tena. Kanisa kwa jumla mrembe. Judy Ogada, Youth Director, Kijiji Assembly Sub County.
Asante.
Twende kwa haraka jameni, saa mbaya.
Next, next.
Speed, speed.
Haleluya. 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 Salimu kanisa kwa jumla mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya siku ya leo. Elizabeth Omondi, Mama Kijiji. Haleluya. Haleluya. Kanisa kwa jumla mrembe. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Mama Stephen Kariobangi, Karani wa Mama Sub County.
Haleluya.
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 Viongozi mrembe. Mrembe tena. Haleluya.
Amen.
Isali mrembe. Job Otieno Dero, Secretary Kijiji.
Haleluya. Haleluya. Joel Odero, Treasurer ya Kariobangi.
Asante.
Hallelujah. Hallelujah. Secretary General wa Department ya Ujenzi, John Ogelo, ama Kajos in bracket. May God bless you.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Israeli mrembe. Mrembe kendo. Mrembe gi mor. Dorcas Onyango, Mama Sub County, Embakasi North.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viongozi wangu mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya siku ya leo. Kwa majina ni Pastor Daniel Ouma, nikiwa pastor wa Kariobangi North, Embakasi North Sub County, Nairobi County. Mungu awabariki. Haya.
Bwana asifiwe.
Fanya yote uliyokuwa umekamata hata usikamate tena.
Wani yes.
Ni focus. Fungua viatu vyako
Bwana Yesu asifiwe.
Ni
Mrembe mrembe.
wakati
Mrembe mrembe. Kumbe mnakuanga wengi hivi. Nimefurahi kuwa hapa siku ya leo. Nasema shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuandaa na ametulinda na ametuleta pamoja. Hatutapoteza muda, nadhani mnajua kwa sababu gani tuko hapa.
Sijui kwa mwingine
Nataka tufanye haraka haraka, kuna mahali nafaa tuende.
na wale ambao tunawezesha.
So nyinyi mkitaka kupiga ngoma hadi saa 1 ya usiku, mtaturuhusu tufanye ambacho imetuleta, alafu tuondoke, tuache mkichezea Mwenyezi Mungu.
Yeyote anayekusumbua ni wakati siku ya leo. Ni wakati unaweza kukamata tofauti ya Mungu na vitu vingi ambapo Mungu.
Bwana asifiwe.
Popote alipo,
So nataka kushukuru yes ambaye ni Chief Minister ambaye anaondoka.
hata kama uko kule toka na hata kama ako nje ya Kenya, tamka Mungu.
I think ulikuja hapa Februari. So Februari hadi leo mwezi wa 9, 7 months, na umefanya maajabu within those 7 months.
Fungua kipengele, fungua kipengele. Wakati Mungu akupe nafasi.
So nataka kuwashukuru. Tena nataka kusema asante kwa watu wa Kariobangi kwa kazi ambayo mmefanya Nairobi. Kwa hakika nyinyi ni watu wakubwa. So nasema asante na tena nawashukuru. Mambo ya handing over ni mambo ya Mungu. Mambo ya changes ni mambo ya Mungu, si mambo ya binadamu. So Mungu akipanga ni hivyo ni hivyo. So sisi hatuna budi la kusema, ila tu tushukuru Mungu na tuseme Bwana asifiwe. So kwa chief ambaye anaingia, najua unaingia kwa ile kiatu kubwa, kwa sababu kiatu ya PS alikuwa amejaribu kama chief minister, lakini tushukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko na wewe na kujua wewe ni shujaa, wewe ni mfanyakazi, najua, na hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu tuko tuna lengo moja, Kuhubiri injili ya kwenda wapi? Mbinguni. Si mambo ingine.
Sema,
Eh? Itakuwa vibaya sana tukae kwa hii kanzu alafu tukose kuona ufalme wa mbinguni.
Baba sema, Baba sema,
Sasa hiyo ndio kazi ya hao viongozi, watuhubirie injili, tuokoke, tuache ambayo tulikuwa tunafanya kitambo na tukubali Yesu Kristo akikuja kuchukua kanisa lake, sisi tena tukuwe na yeye.
Baba sema, Baba sema,
So tunataka kufanya mambo ya handing over.
Baba sema.
Mmekuwa na chief minister hapa kwa muda chache, lakini Mungu ndiye alipanga hivyo, na mmeletewa chief mgeni. Kitu nitaomba venye mlikuwa mmeshikilia GS, mshikilie huyo chief ambaye ameingia, ahubiri injili,
Wewe ni Mungu na wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe Jehova Jireh. Naomba utende utangulie
turithi ufalme wa mbinguni.
Tende kwa Lord kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. So kama kawaida tuta confirm kama kuna vitu za kanisa ambayo tuna hand over kwa chief ambaye anaingia, na wewe pia uta take notes ya kwamba nimeachiwa hii, hii na hii.
Uliokoa na kila Mungu Jehova, umekuwa kwangu kwa kila Mungu Jehova. Ndiposa nikashiriki zote kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kabla watoke mahali hapa Jehova, ujibu maombi yao. Usikubali watoke bila baraka zako.
The reason why tuna confirm, kuna wale ambao sasa akikuja hapa atakuwa custodian
Usikubali watoke bila majibu. Usikubali watoke mahali hapa Jehova Jireh bila kutembelewa na wewe. Usikubali watoke mahali hapa bila kuwagusa upya tena Jehova.
mambo ya hii church. Anything itapotea hapa, tutamuuliza kama kiongozi wa hii sub county.
Kubali kamwe Jehova Jireh wahangaike, maana wamejitoa siku ya leo kwa ajili ya kukusikiza Jehova, kwa ajili ya kutaka kujua unasema nini kwa maisha yao Jehova Jireh.
Tunakuanga na bendera ya sub county. Bendera ya sub county
Naomba Baba wabariki kwa jina la Yesu Kristo. Naomba wabariki Baba Jehova.
iko hiyo, tuta confirm kama ni imeandikwa Israeli.
Bariki watoto wote Jehova Jireh. Namaliza kuanzia leo ajali zote kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuanga na church rubber stamp.
Iwe ziwe ni ajali za moto, zile za barabara, na ondoa zote kwa jina la Yesu Kristo.
Mnaandikanga barua kwa watu, ama mtu anaenda nyumbani,
Zikae kwa msalaba sasa Jehova Jireh.
ama ametoka nyumbani amekuja kushiriki na nyinyi, mnamwandikianga barua
Zaidi msalaba tena na ile ibakie iwe baraka
Huwa tunaandika lakini hatuna rubber stamp.
hiyo hapo, na hiyo mtafute.
Baba yote
Mko na file ya kanisa ya sub county,
Asante Baba ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimemaliza kuomba.
mko na kitabu ya wageni ambapo ningeingia hapa, hiyo ndio ingekuwa kitu ya kwanza. Niambia nina sign ya kwamba nimeshiriki Kariobangi siku ya leo. Iko hiyo ndio ya Nyasaye. Kuna ile license ya kanisa huwa tunakata Nineve ya inaitwa Embakasi North. Mko nayo? Embakasi North license ya church. Okay, yeah. Hii kanisa iko na key. Eh? Padlock. Ni ya kanisa ama ni ya mtu binafsi? Haya, hiyo mtaleta hapa. Mnakuwa na Biblia ya kanisa? Biblia ya kanisa. Mjipigie makofi. Nimepata niko na Biblia ya church. Mnakuwa na bylaws ya kanisa? Mko nazo? Hii hamna.
Nini? Uliza tena.
Bylaws. Ile katiba ya kanisa ile yetu ya Israeli, kwa nini tunavaa kanzu ya kanisa, si ya mtu binafsi?
Iko. Hiyo iko. Ya church iko.
Nyinyi kumbe mmejipanga.
Mbona tukose?
Seme tu ziko na nataka kuziona hapa.
Utaona. Relax.
Tunakuanga na register
Iko, iko.
ya watu wakubwa na ya watoto. Tunakuanga na kitabu ile mnaandika mambo ya pesa, kwa sababu nimeona hata sasa hivi Sunday. Uko nayo yenye imebeba adult and children registration.
Kuna kitabu chake.
Aha. Yenye imebeba 10% record. Good. Yenye imebeba budget. Yenye imebeba mavuno. Good. Thank you. Haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnakuanga na hii kanisa ni yenyu au mnalipa?
Ni yetu, hatulipi.
Mko na barua inaonyesha ni yenyu?
Yes.
Mko nayo hapa?
Imewekwa. Iko.
Unajua Junjina na nini wananipeleka?
Ah, ni iko. Hii ni yetu.
Title deed ama barua yoyote inaonyesha hii kanisa ni ya Israeli, si ya mtu. Mko nayo?
Oh. So mfuatilie. Alafu mlete kama ni ya kanisa. Tafadhali.
Kamwendea na
Umeona ngoma ni za kanisa ama ni za watu binafsi?
Kanisa.
Zote.
sisi
Hapana. Za kanisa ni ngapi, Job?
I think hii ndio ya kanisa.
Moja.
Hii peke yake.
Ya hizi mbili.
Hii ya kanisa.
Mbili
Zingine ni za wenyewe. Hata ile ingine ndogo. Ingine
Si ukweli. Wenyewe hawezi donate kwa kanisa. Akienda nena na ngoma yake. Haya, kengele za kanisa ni ngapi?
hiyo ni za church.
Zote.
Zote hizo.
Zote ni ngapi?
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
5. 5.
King'eny.
Aha, mnakuwaga na viti hizi ni za kanisa ama ni za watu? Ama mmehaya?
Ziko mix. Kuna za kanisa, kuna za haya.
Za kanisa ni ngapi?
Karibu.
Hamjui namba.
Ni mingi.
40 something. Tuandike 40 something.
Andika 40. Andika tu 40.
40.
Yes.
Zetu ni 23.
Andika 40.
40. Vitu za kanisa ni 40.
40 job aye wacho.
35.
Ne wamedo 15 job kikia.
40.
Ne wasemedo moko. Ya, moko donge kwane kodi.
Bwana asifiwe. So tunaye kitu chochote ambacho maybe tunaacha anything na ya kanisa kama hizi vitambaa, meza,
Hata meza hujasema. Meza hujasema.
Zote ni ya kanisa.
kombe,
Kombe mag church.
eh?
Sende, gasi, thermos, birika, mamitungi.
Eh? Vitu mingi sana. Eh? Mnakasirikia Mungu.
Hii si Mungu, hii ni watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka kuwashukuru nyinyi watu ni watu wa nguvu, na kwa hakika tuliomba na Mwenyezi Mungu alitenda miujiza. Mungu ametusaidia hapa tu kando. Sasa headquarter ya Nairobi itakuwa Kariobangi. Sasa hiyo si miujiza,
Ah, hii ni hiyo tu, lakini sasa upande hii ingine
hiyo ni miujiza kubwa. So I think order ilitoka ya kwamba bishops wote wa African Eastern Church Kenya mzima ama dunia mzima wasikuwe chief ministers.
sisi lazima tuende.
So unajua GS amekuwa bishop wetu, tunajua ni askofu, lakini kwa sababu hayuko na sisi, GS ndiye ana act kama bishop wetu wa Nairobi. So since ameshikilia hiyo, that's why hiyo mambo ya transfer ilikuja, lakini tumesema tuhubiri injili ya kwenda wapi? So sina maneno mengi, nimesema ni asante. Wacha nikaribishe chief ambaye anaondoka atusomee ripoti, alafu hizo vitu zote nimesoma wafanye.
King.
So karibu sana GS.
Okay, Bwana asifiwe. Basi senior priest, Kwani chief minister, incoming chief minister, mchungaji mlembe sana. Basi wamama wote, vijana kwa wazee, mlembe sana. Mlembe ya leo. Haleluya. Basi nasema jambo moja tu kabla ya kusoma, sababu yote Clerk amesoma hapa. Mimi nitapeana tu idadi ya watu ambao ninajua wako katika rekodi yangu. Bwana asifiwe. Jambo naweza sema kwamba transfer na Katika mikono yenu. Mchungaji ako pale just to oversee. Chief Minister ako pale just to oversee. Lakini nyinyi ndio mnafanya kazi. Bwana asifiwe. Transfer is obvious. Vile clerk amesema ilibidi cheo cha chief minister ni step down because unapokuwa wewe ni bishop na hata makohani inakuja, ukiwa wewe ni kohani na wewe ni mzee wa kijiji, toka. Kuna wazee vijiji, makohani na wazee vijiji. Nafikiri barua inakuja, concentration itakuwa tu kwa makohani peke yake, naende ukohani. So ile kitu iko ni kwamba ilibidi ni step down, ni concentrate to oversee chief ministers, pastors na kazi yote ambayo inaendelea Nairobi, na pia kazi ambayo ni ya general secretary. So kazi ni nyingi, singe hold sababu hata hapa nimekuja mara ngapi? Si nimekuja hapa tangu niingie hapa, nimekuja si mara tatu, only mara tatu peke yake. Nimewasaidia nyinyi.
Ah, umetusaidia.
Bwana asifiwe. Mara tatu unasema ni chief minister.
Yes.
Bwana asifiwe. So clerk pamoja na senior priest sijakuwa nao kama chief wao fully, sababu ya kazi ambayo imekuwa mbele yangu ya kaunti ya Nairobi pamoja na Israeli kwa jumla. Kitu ambayo naweza sema, the incoming chief, hawa hawategemei karai, hawategemei kiongozi. Kazi inafanywa kwa mtandao na ni watu ya kazi, very committed. Hiyo siwezi wadanganyia. Kitu ambayo wananifail tu, wamenifail kwa hizo miezi 7 ni fungu la 10. Kama kuna pesa nyingi nimekula hapa ya fungu la 10 ni 400.
Chini. Ungekaa ukule.
400 sijaipita. Na kama chief minister nataka nitoke hapa na elfu kama 4, 5.
Si ungekaa kidogo ukule.
Ndio sasa ningejua kwamba kweli niko na watu wa nguvu. Lakini they are improving.
Usiongee kama utoe fungu la kumi, unatoa pesa ngapi?
Kesho najua because hapo ndo ka weakness tu kidogo, kuweka gia kidogo, they are good people.
Tunasirika.
Bwana asifiwe.
Anko ukuje huko.
Mimi siendi, niko Nairobi. Na nilisema hapo kwa wall, wala alisoma, in case of anything nitasimama na Kariobangi.
Hapo sasa.
Bwana asifiwe. Shida ikitokea nitakuwa karibu. Raha ikitokea nitakuwa karibu, so long as you inform me.
Karibu.
Bwana asifiwe. Patieni the incoming chief minister nafasi afanye kazi yake. Bwana asifiwe. Yeye si mgeni. Mtu kurani ngei ni mchezo. Eh? Samerani ngei karibu ania. Na uko merani ngei, hii yote ingine utarani tu. Bwana asifiwe. Amerani ngei, amerani Kayole, eh? Watu wengine Maringo, amerani Maringo.
Genge
So Siranga experience iko. Kuna kitu tutamweleza. She knows what he is supposed to. Bwana asifiwe. Anajua kazi yake. Haleluya.
Haleluya.
Na pia kesho wewe utakuwa wapi? Sema tu mimi ni mshiriki tu, nitakutoa hapo mpaka hapo.
Baba, mbinguni na wote. Umekuwa mwema na umetenda mema.
Haleluya. Kuna viongozi ambao walichaguliwa na chief minister, wengine a leader.
Naomba kuona matendo
So kutoka kwangu mimi natoka na furaha nikijua kwamba hapa ni macha watu ya kazi. Bwana asifiwe. Priest, hapa kulikuwa na deni ya rent. Kwa effort yao waligonga hiyo rent, deni ilikuwa kubwa lakini iliisha. Bwana asifiwe. So chief ambao unaingia, hatutaki deni, na uko na mchungaji wa nguvu. Liars pamoja, fanyeni kazi pamoja.
So members za Kariobangi, siende kwa ubaya. Ni kazi ya Nairobi. Ni kazi ya Nineve. Bwana asifiwe. Na chief hapa members, naacha members 36 registered members. Kama kuna wengine ni marafiki. Na marafiki wasipo register, kitu ikianguka sisi marafiki tunakuja kama rafiki. Tutakuja kama rafiki. So registration, mfanye registration because I believe hapa you are more than 60. So naona marafiki ndio wengi kuliko registered members, which is very dangerous. Mfanye registration. So sitaongea mambo mengi. Kuna file hapa, tutaenda through pole pole. Mambo nyingi amesoma hapa. Namba ya members ni hiyo, vifaa ndio hizo, wewe ni kuingia na kuanza kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna youth very strong mahali hapa ikiongozwa na Judy, very strong. Kwa mama sub county ambaye ni very strong. Mama assembly yako hapa very strong. So hakuna idara ambayo inaregea. Bwana asifiwe. Tuko na treasurer Bwana Joel, lakini ameni let down because hakuna ndururu nimeacha kwa account nikitoka. Joel, hakuna kitu kwa account. Oje mimi mahali naenda lazima niwache ka kitu kwa account. Hakuna kitu nasimama nikitoka.
Chief,
Ile naweza hand over kwa chief.
kulikuwa na kitu kidogo ile ilikuwa imebaki, lakini tulitumia last week wale mgeni tulikuwa naye.
Alifagia yote. So the thing is,
Wamama tu ndio wanakuwa na pesa kwa hiyo.
na hiyo mama si ya sub county. Mbona mkunisomea? So kuna kitu kwa idara ya wamama atakwambia. So nafikiria kwamba this ni timu ya nguvu. They know what they are doing. So mimi nashukuru sana. My exit ni kutoka tu, lakini tuko pamoja. Nimeenda kwa haraka sababu tunaenda gay mambo ya development. Another development iko hapa tu na wajasema ila kama nguza. Plot yetu Nairobi iko hapa. Imezungukwa na mabati ya blue. Very soon hapa mahali tumekaa tuko kwa barabara. Barabara inapita na hii yote imalize, haibakishi chochote hapa.
Hii ni barabara na unasema ni kanisa yenu.
So kutakuwa na possibility wahamie wapi?
Hii si ni barabara. Alafu mnasema ni kanisa ndio.
Kwa hiyo ya county. Ama nasema uongo?
Hii ni barabara ya serikali.
Hapa sikuko kwa barabara.
Hii ni yetu.
Eh?
Yes, ni barabara.
Tika tika inaweza kuruma anytime.
Ni barabara.
Lakini hatuombi kwamba igurume kesho. But ikiguruma, you have somewhere ya kujiweka, kujistiri mahali pale.
Si ndio?
Bwana asifiwe. So sitaongea mengi, Clerk. Yangu ni hayo. Nafikiria kuna vifaa hapa, kuna list ya
Hebu nitokee hapo sasa, toka kama hata usisimame sasa.
Sunday school kwa hapa. Hapa kuna bendera ambayo ni ya sub county. Sijui kama pastor umeangalia, unaweza kuona nipa ya kijiji ya sub county. Unajua lazima ikonfirmiwe. Naweza kuwa na reduce pastor kwa kijiji. Hiyo naweza stakiwa.
Other way round. Mwambie apindue. Mwambie apindue hivyo.
Iko sawa. Wapi mti? Mti iko wapi?
Pindua hiyo. Pindua hivi. Pindua hiyo.
Huko nyuma sasa, enda huko nyuma. Unanisumbua.
Na mzee wa kijiji hapa.
Kora hampati akiboro. Tunasema Yesu ni mshindi. Tusikubali shetani atukalie, tusikubali kaburi tukalie. Tumepewa nguvu za kushinda kaburi, magonjwa na kila kitu ya upuuzi. Tuko na nguvu, na kwa nini tukubali shetani atukalie? Tumepewa nguvu na Yesu ni mshindi.
Bwana asifiwe. Taomba sisi wote tusimame anaposema maneno kwa chief ambaye anaingia.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ninapo kabili the incoming chief minister Rhoda Yonge na mkabidhi ufalme wa Israeli katika sub county Embakasi North na file na vifaa za kazi katika sub county ya Embakasi North. Fanya kazi bila uoga, fanya kazi bila kurudi nyuma. Tunakujua wewe ni shujaa, wewe si mtu wa kurudi nyuma. Simama na kanisa lako, defend your church, defend your members. Iwe wamama, iwe wazee, iwe vijana. Defend them in every corner. Kwa machache, mimi nakukabidhi ufalme wa Israeli na file pamoja ili kazi ya Bwana iweze kuendelea.
Bwana asifiwe.
Iwe sana.
Bwana asifiwe.
Bwana.
Na wewe chief ambaye anaingia unasema namna gani? Umekubali ama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nami pia nashukuru Mungu kwa kunipa kazi hii. Wacha niwache Mungu mwenyewe afanye kazi, sio mimi nifanye, lakini afanye ndani yangu. Nitafuata sauti yake na nimekubali kufanya na nyinyi kazi, mkiniunga mkono nami nikiwaunga mkono, na jina la Yesu likasifiwe.
Tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye uwezo, ya kwamba siku ya leo ulipanga ya kwamba tutaingia katika hii kanisa Kariobangi, Embakasi North.
Ndio Kristo.
Baba, iko mabadiliko hapa. Chifu aliyokuwa hapa amenyenyekea, ametaka kutoka na waachie mwenzake kazi, na mabaya anaweza rudi nyuma yake, atenganisha watu. Yesu ondoa pepo machafu ile. Wakati mgeni ameingia anasambaratisha kanisa, hayo yote tumekia. Yesu ondoa. Baba, uwezo na mamlaka iko kwa mkono wako. Ingia ndani ya chifu aliyoondoka, enda na yeye afanya kazi pamoja na wewe, na ile aliyoingia Rhoda Yonge, kuwa pamoja na yeye, unganisha yeye pamoja na kanisa, afanye kazi ya Mungu, kanisa endelee mbele, na mabaya anaweza haribu kazi yake. Yesu ondoa pepo machafu ile inayosema ni mama tu ndiye ameletwa hapa. Hayo yote ni Yesu ondoa. Ulisema kazi yako hakuna ubaguzi, kazi yako hakuna mama, kazi yako hakuna aliyojua, lakini watu wote waliokoka walifuata neno lako watafanya kazi yako. Na wewe ndiye ulichagua hawa, fanya na hawa kazi, fanya na yeye kazi, unganisha yeye pamoja na pasta aliyobaki naye hapa, pamoja na kanisa kwa jumla. Naomba hayo machache fike mahali ulipo, Kristo ndiye mkombozi wetu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo twasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema.
Uondolee roho ya umaskini na kukosa pesa Jehova Jire Baba. Uondolee roho zote za magonjwa Jehova Jire Baba.
Tazama, nakabidhi huyu mzee mikononi mwako, ukaweze kumsimamisha katika kazi lako, ukaweze kumshindania, ukaweze kumpea ujasiri, kwa maana wewe ni Mungu.
Linda familia zao Jehova Jire. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba, nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Anaposimama na neno lako, akasimame kwa utukufu wako. Yote ya shetani anayesipanga mbele yake katika jina apate kushindwa.
Sasa ningependa kumaliza.
Baba, rehemu, ukasimame na wewe. Ninaponena Baba, nanena nawe nikijua kwamba umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba takuamini.
Amen. Thank you. Makofi jameni.
So chief akupeleke penye alikuwa anakalia sasa.
So, karibu hapa. Sasa hiyo ndio authority. Hapa sit.
Sasa kaa.
Haya.
Haya, Bwana asifiwe. Nataka kupiga makofi. So chief wa Embakasi North, karibu sana kwa kiti. Bwana asifiwe. Kunayo kitu mko nayo kwa chief ambaye anaondoka
Haleluya. Haleluya.
kama zawadi?
Inakuja.
Inakuja sahi,
Inakuja tu saa hii.
because nataka tumalize ndizi tuondoke kabla hatujakaribisha chief wa eneo ambaye atakaribisha wageni wake.
Kutoka ndani ya tumbo ya mama yangu.
Bwana asifiwe. So tukingoja, wacha ni seme media salamiana kidogo, alafu mimi nimalize
Bwana Yesu Mimi nimebarikiwa sana kwa majina
ama oh.
Okay, Bwana asifiwe. Kabla media ya kusalamia kama mgeni wetu, tafadhali msiwe na mambo ya zawadi, lazima ya zawadi chifa. Bwana. Bwana asifiwe. Kama hamjajipanga msiwe na wasiwasi. Mambo ya ati wengine wanapigwa transfer nasema kwamba wanamaliza mwezi moja na nusu wanangojea beseni.
Maana unaweza fikiria mkono ulioko pale unaomba, kila siku utapata mazuri, lakini kuna siku utakutana na ngori na hutawezana wewe peke yako.
Hiyo Nairobi leaders hiyo nimekataa. Because kuna wale wamemaliza siku how many days mpaka sasa hawajaripoti, wanapanga kuripoti next.
Haleluya!
Ya hiyo hapana.
Itabidi waokote
So najua kazi ni nyingi.
uende uione
Mmeshikana kwa kazi nyingi. So isiwe lazima mna sawa sawa?
kama vile ulipokutana na hao ulifanya namna gani?
Karibu media.
Haleluya! So tafadhali nimefika nyumbani hivi sasa nikunywe maji na tena nitemee mate. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami ministers,
Ningependa kuwashukuru sana baba yangu
clerk, pastor na kwa jina la Yesu Mrembe. Kanisa kwa jumla namsalimu kwa jina la Yesu Mrembe. Mrembe mrembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi sina mengi, nafikiria wengi mnanijua. Kwa majina mimi naitwa Lukas Amuli, nikiwa media director hapa Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada yangu nilimuacha akiwa mdogo, saa amechangamka.
Tafadhali watu wa youth
Bwana Yesu asifiwe.
na mzee, nafikiria mliona nini ilitendeka weekend na niliweka kwa mitandao.
Lakini shida ni moja.
Tafadhali mkiona maneno ni ngumu pande hii, mrudi tu pande hii kwa nguvu, lakini msiharibie Israeli jina.
Mimi ikakufa Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa ndani ya Yesu Kristo hakuna kuzeeka wala hakuna kukufa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiangalia ile ripoti ilikuwa watu wa Israeli ya Nineve Nairobi hawako kwa makanisa, wameenda CA. Na niliweka hiyo vitu na niliweka picha ya wale watu ambaye walikuwa wameenda kwa hiyo mkutano. So ukiona ni ngumu, tafadhali msituharibie jina, na Mungu amubariki.
Mnapenda wageni kweli? Wageni leo. Sasa hautasalimiana.
Bwana asifiwe. Iko muimbe haraka haraka, tunaondoka.
Nikiwa hapa nimekaribisha wageni ama kabla niingie? Ngoja kabla niingie, si ndio?
Haya, tupate hata ka chorus tuondoke.
Nikiwa hapa niombeeni. Mimi sijasikia maneno ya kukaribisha.
Amenitendea, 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 Emanueli amenitendea, Yesu Emanueli amenitendea, amenipa nguvu, amenipa nguvu, amenipa nguvu, amenipa nguvu, Yesu Emanueli amenipa nguvu, Yesu Emanueli amenipa nguvu, ameniinua,
Yule mwanaume aliyenipangia mkutano Sunday Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tafadhali kuweka mgeni wageni wawili. Nimeangalia wala Sio nasema
Wacha Yesu awabariki na zawadi ya mwisho, alafu tutakaribisha chief.
Wacha tubariki zawadi hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme Seli, wewe ni Mungu mwema, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi mtakatifu. Asante Mfalme Seli, angalia watoto wako Mwenyezi Bwana, umejiwekea katika mifuko zao, wakanunulia kabla gate Mwenyezi Bwana, Mungu wa Seli, wamenisitiri. Ninasema ni asante, wakazidi kubarikiwa. Mkono ambaye alitoa kazi hii Mfalme Seli ibarikiwe. Wala likaa kutoa mahoni hii Baba wabarikiwe. Wanapotoka wanapoingia wakazidi kubarikiwa. Mkono wako ajabu simama pamoja nao. Nasema ni asante mtakatifu. Simama na Embakasi North Mfalme Seli. Simama na Kariobangi Assembly. Mungu sio bariki kuanzia kijiji mpaka katika sub county. Mkono wako ajabu simama pamoja nao. Nasema ni asante Kristo kwa kunisikia ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini. Barikiwe sana.
Bwana asifiwe. Mimi pia nimeshukuru na tunasema ni asante kwa hii kazi ambayo tumefanya. Tungekaa hapa hadi jioni, lakini chief, tunaomba msamaha, kuna mahali tunatakikana sahi sahi, hata ametupigia simu hapa sasa. So acha nikukaribishe, msalamiane, muendelee na mkutano, tutaonana siku ingine. Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama, pastors, msalimika pia jina Yesu mrembe.
Na by the way, unajua Biblia husema kuingia tu hapo inakuwa ni pesa ngapi?
Mrembe zaidi.
25,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama nilipeleka
Haleluya. Haleluya. Mama mrembe. Mrembe tena. Mrembe zaidi.
zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Wazee, vijana mrembe. Mrembe tena.
Praise the Lord, 20,000.
Mrembe zaidi.
Plus plus 20,000.
Furahia nani? Hata mimi nafurahia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wacha niseme ni asante wale watu ambao nimetembea nao kidogo hapa wakanisindikisha, naomba msimame tu kidogo, mwevu tu mikono kwa sababu ya masaa.
Yeah. Huyu kuna Mungu. Wapendwa, kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine usiweke space kidogo kidogo. Can you imagine? Yaani unaweka tu space kubwa na unapigiwa simu.
Wale ambao wametoka Kitengela sub county, simameni pia mahali mmekaa.
Pastor, tafadhali Sunday nakuhitaji. Saa ngapi na saa fulani? Hiyo tu Mungu. Unajua paka hapo nilikuwa kupitia paka ujumbe na ikuone paka wale pia ambao walikuwa kwa Facebook, wale ambao wanaingia kwa Facebook watapata hiyo message na kutakuwa kwema.
Kaeni chini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wacha niseme ni asante, ni asante kwa kutukaribisha, ni asante kwa Yesu wetu, ni asante kwa viongozi wote wa kanisa hii kwa kutukaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. And all I thank God. Kwa sababu before niambie kidogo amekimbia nyumbani kidogo, lakini anarudi.
Ingawaje tulikuja mapema sana, viongozi wa hapa si kuwapata, ila wani wetu tu peke yake ndio tumepata.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui makofi, pigeni makofi hata kama
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa unyenyekevu wenu nasema ni asante.
nini?
Wacha niseme mimi nimekuja kushuhudia tu na kufanyia Mungu kazi nikiwa ndani yenu, tukiungana mikono.
Hashtag. Inaweza patikana pale kidogo. Kuja hapa kwa Biblia Husema, tunataka maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pesa mingi kubwa sana ambayo Mungu ametuonyesha. Praise the Lord.
Kikubwa ni ya kwamba upendo.
Hata mimi neema ya Mungu.
Ukiwa na upendo hakuna kile kinaweza kukosesha kitu.
Mimi sijivunie kuwa kawaida. Hii ni neema ya Mungu tu ambayo Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa na upendo hakuna kile kinaweza kuharibu jambo.
Yeah. And all is well. Sijui kama nyinyi mnaona kama nini.
Lakini ukikosa upendo ndiyo jambo linafanya nini?
Mimi naona tu wakati Mungu akifanya vitu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. In my life I can't complain.
Linaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kikubwa chetu, naomba tukue na roho ya upendo, na upendo huu utatengeneza mambo makubwa.
Kabisa, I can't complain. When you can get your point to God, things comes automatic and things work automatic.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio eti ya kwamba ni sisi ndio tunatengeneza, ni Mungu ndiye atakuwa na sisi pamoja, na upendo ambao atatuweka pamoja ndio tuweze kujenga jambo.
Wanakusikiza mwenye naangalia hapa ama naangalia hapa tu. Nilikuwa kwa hivyo sababu nilikuwa nasikiza nini nasema nini nasikiza mlisikia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sitanena mengi sana, tutasemeshana kwa wingi tutakapokutana tena, kwa maana masaa na viongozi wanaenda pia kwa kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine sikuwa nilikuwa Ukambani yote. Toka nje hadi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Kisia hadi mpaka Tanzania. So all is well.
Wacha niseme Mungu wa Israeli wabariki, tutasemeshana siku ingine.
Mtazidi kusubscribe kwa TikTok, wangapi wa TikTok hapa?
Mbarikiwe sana.
Sasa leo nimefurahia bwana, unajua kama hapa kulikuwa na giza, nikipata ni giza, tunaanzana na wewe.
Bwana asifiwe. So priest, mtani ruhusu tu nivunje protocol, Chief Minister na kuhani ambaye kwa sababu najua tunataka kuondoka na priest aseme hai, alafu mturuhusu tukae.
Hapo tu. Hata kama mwenye nilikwambia unirekodie, ukae hapa karibu. Suzana, kaa hapa karibu. Na usinipatie excuse. Usinipatie excuse. Na hiyo ya leo ikifutika, wewe plus simu mfutike.
Karibu msichana jati.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi haleluya.
Ya leo ikifutika, wewe plus simu mfutike.
Haleluya. Viongozi wangu mrembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mrembe kwa furaha. Basi haleluya.
Mungu akiingia na pesa zake hapa.
Kukutana kwa jumla mrembe.
Sawa sawa. Hata kama utakuwa njaa, sasa toke hapa ni zako.
Mrembe ya Bwana Yesu. Nami pia niko na furaha siku ya leo kuingia Kariobangi North.
Bwana Yesu asifiwe. And all is well. Ndio at least tukiweka kwa YouTube ama tukiweka kwa TikTok ama Facebook, watu wanaweza kuwa wanachukua hiyo ujumbe baadaye.
Tukuje tushuhudie ama tuone ni nini chief nataka afanya handing over na tukaribishe ile chief ameingia.
Bwana Yesu asifiwe. Na kutakuwa kwema. Kwa hivyo karibuni sana wageni.
Haleluya.
Kwa majina naitwa Pastor Isaac Mutinda.
Nafikiri huyo chief pia ameshafanya kazi mara mingi, lakini kama nyinyi mmekaribisha yeye, kazi itakuwa tu sawa.
That's my name. Ukiingia YouTube ni Pastor Isaac Mutinda, TikTok Pastor Isaac Mutinda, Kariobangi niweka pale Pastor Isaac.
Haleluya.
Chief pia amepromise ya kwamba chochote lipotokea Kariobangi amejulishwa atakuja na nisifu.
Wengine wametaja Pastor Isaac. MP ndio niko na accounts kama tatu. Isaac Mutinda Mutinda, that is my Christian name.
Haleluya.
Na pia
Si amesema hivyo? Basi wacha tukue huru, yeye akuwa free na chief wenzake.
Pastor Isaac Mutinda, na kuna ingine nilitaja Pastor Isaac the Colonel Speaker.
Kama kuna magumu ama kuna mazuri, atuite sisi tukua pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, because kuna wakati mwingine watu kwamba I don't entertain nonsense.
Haleluya. Nafikiri kulingana na saa tutatoroka kidogo na tutawacha nyinyi, tutapata nafasi, tutakuja, tutakaa mpaka jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Na basi wakati kama huu unaona nikiona mchezo imeanza nakaa na kiboko. Hii itokangi hapa. Wageni, hii itokangi hapa.
Haleluya.
Ukikuja huduma sitakangi mchezo.
Ni hayo tu, Mungu abariki nyinyi pamoja nami.
Ukileta mchezo na kuinua kiboko. Sawa sawa. Kwa hivyo ukikuja huduma inakuwa ni huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, jina.
Yes. Na wakati mwingine kama huu sasa ni huwa nahubiri nikiwa na kiboko.
Kwa jina naitwa Senior Priest John Oruko kutoka makao makuu.
Na sio tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ile siku unanikaribisha kwako uone nimebeba bag, usikubali kwako na kuona na kiboko ingine kubwa.
Asante.
Haleluya. Haleluya.
Leo sio kuongea haraka, hapana, ni
Sababu gani nimehijack?